Ni mwanafunzi mwenzangu mkurugenzi, najifakhiri katika hilo. Tumetoka shina moja kule nyumbani. Awali ya yote nimshukuru Allah kwa kutujalia afya njema na kufika hapa na tukiwa ukingoni katika hafla hii. Kwa sababu ya muda nitasema machache sana ili tumpe uwanja wake Mheshimiwa mgeni rasmi aendelee ama tuase na kutuwaidhi katika mambo mbalimbali. Neno langu litakuwa linasema msiishi kwa mazoea. Msiishi kwa mazoea. Waswahili ama wahenga wana msemo wao, wanasema kwenye miti hakuna wajenzi. Kwa maana wale watu ambao neema iko kwao kawaida huwa hawaoni thamani na umuhimu wake, na haya ndiyo yanayojitokeza kwa hapa kwetu Zanzibar. Nilikuwa Morogoro zaidi ya muongo mmoja, tangu 2008 niko kule, shahada ya kwanza, shahada ya pili 2014, shahada ya tatu 2019, na ajira kuanzia 2013 mpaka 2022. Utahesabu mwenyewe miaka hiyo ni mingapi. Lakini nililoliona wenzetu wanazipupia mno fursa za Kiswahili, ingawa wanakosa vionjo vya Uswahili. Sisi kwetu huku tuna kila kitu, lakini tu tuna ile msemo ambao sio mzuri, maskini jeuri. Yaani kwa sababu kiko kwetu wala hatuchukui juhudi wala jitihada yoyote, ndio tunaishi tu kwa mazoea. Sasa kuna pacha wangu mmoja wa kitaaluma kule Chuo Kikuu cha Dodoma, anaitwa Daktari Tatu, Mzanzibari. Huwa na msemo wake unapenda siku hizi, umenifurahisha sana kwa sababu ya hali tulionayo sisi wazao wa Kiswahili. Anasema duniani kuna Waswahili kindakindaki na Waswahili wa tarazaki. Kwa maana wale Waswahili wazao ndio kindakindaki, hawa wala hawajikurupushi na chochote katika kuziharakia na kuzipupia fursa za Kiswahili. Lakini Waswahili wa tarazaki, yani wanaosoma Kiswahili, wanaojifunza Kiswahili, wao ndio wanapata na wananufaika na hizo fursa mbalimbali za Kiswahili. Sasa wewe uwe Mswahili kindakindaki, uwe Mswahili mtarazaki, unapaswa kufanya mambo ya machache haya yafuatayo. Leo nitakuwa na warsha baadaye, nafikiria nitaeleza kwa upana. Moja, kung'amua na kukuza kipaji chako, kama alivyosema mkurugenzi hapa kwamba vipaji vipo. Kwa hakika Waswahili wanasema namvulia kofia dada Nuru hapo. Amekuwa mshabiki wa mambo mengi, lakini leo nimegundua kwamba hata kipaji cha uigizaji kama hajijui kinaweza kikamuingizia thamani au kikamuingizia kipato. Nimemuona wakati nipo hapa, igizo lililowasilishwa kuhusiana na walimu wa Kiswahili, niliona alijichomoza ukilinganisha na waigizaji wengine. Lakini nimewaona hapa waghani na waimbaji wa mashairi, vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo hebu watu watumie, kwanza wang'amue, mimi nina kipaji gani cha kutunga, cha kuigiza, cha kuimba au cha kufanyaje? Kung'amua, kisha kiendeleze. Kama ilivyosema, ajira ni tabu sana. Pili, jitangaze, ambalo hili Zanzibar ndo hatuna kabisa. Hata ukiwa unajua vipi, wewe unajifungia chumbani. Ule muda wa kujifungia chumbani sio, na kama watu wanatumia maandiko ya dini vibaya kwamba ria, Kufanya mambo hadharani sio ria. Ria ni kufanya mambo ya dini kisha ukataka watu tu wakusifu na kufanya hivyo. Lakini katika maisha jitangaze, sio ria. Jitangaze. Sasa hivi tuna mitandao mingi ya kijamii. Tumia WhatsApp yako kujirekodi sauti yako, watu wajue kwamba una sauti kiasi gani, kisha isambaze ili kwenye shughuli ualikwe upewe chochote. Igiza igizo fupi, mwambie mtu mwenye kamera nzuri ya kurekodi, iweke kuwa ndio hadhi yako ama steta yako au hadhi yako ya kwenye simu, watu waione. Kama wewe mtunzi mzuri, kuna maadhimisho sehemu fulani, andaa kitu fulani, mpelekee Dr. Mwanahija, daktari, naomba kiwasilishwe hiki, kisha sema nimetunga mimi, watu wakiwa na shughuli zao wanialike niwatungie. Jitangaze, jitangaze ndugu yangu. Lakini mwisho kitumie unufaike. Baada ya matangazo, kinachofuata ni matumizi na kunufaika. Baada ya kusema hayo mafupi, nitumie fursa hii kukuomba mgeni rasmi, ukinafasika pamoja na mkurugenzi, mkinafasika leo kuanzia saa 8 tuwe pamoja katika warsha yetu hapa katika kuwanoa vijana wetu namna ya kupata mwamko wa kuzitumia fursa za Kiswahili. Lakini mtaangalia na muda kwa sababu sikukupeni mwaliko wa mapema, lakini ikiwezekana hata dakika chache au isipowezekana basi tumekusameheni. Na mwisho kabisa nitumie nafasi hii vile vile kukaribisha mgeni rasmi katika kutoa hotuba na kuwapa nasaha vijana wetu. Asalamu alaykum.